Yes, on the microphone ni Togela Official Rose D. Kama huja subscribe, karibu sana. Popote pale ambako unatazama Bio Media, taarifa ziko nyingi sana na tayari niko nimefumbata taarifa ambako Mange anamvaa Harmonize, anamvaa Kajala, kwa Harmonize kumvisha pete ya uchumba, amshushia kichambo kisa mwanae Paula. Ili limekaaje? Ni Harmonize pamoja na Kajala ambao wameibua gumzo sana mitandaoni siku ya jana mara tu baada ya kufanya pati na kuvalishana pete ya uchumba. Kupitia ukurasa wa Instagram ya Harmonize, ameandika ujumbe mzito sana kwa mke wake mtarajiwa Kajala Masanja, na Harmonize anaandika kama ifuatavyo, mimi nina nukuu: anakuwa upendo na heshima ninayokupa vinanirudia, kwa kuwa nakupenda basi najipenda zaidi na nawaza maendeleo zaidi, niwe tajiri zaidi, nikutunze vizuri zaidi, najikuta natoboa mdogo mdogo nami nasogea, alhamdulillah. Nikipata nafanya vitu vya maana ili nikuvutie, narudia gym ili unisikie zaidi, basi nitakisha studio. Baby, you are my life inspirational. Kiufupi mimi ndio nina faida kubwa zaidi kati yetu, tukirudi kwenye heshima, kwa kuwa na kuheshimu, najithamini mara kwa mara kabla ya kusema au kufanya chochote, maana kinabeba picha ya watu wawili, sio mimi peke yangu. Umenijenga and unaendelea kunijenga niwe gentleman zaidi, naheshimika zaidi because of you wife. Kukupenda na kuheshimu sio promise tena. Hii ya December 29. Thanks a lot for trusting and always be at my side. I will never take it for granted. This is my last card kwenye mchezo wa maisha. 10 years later still feels like we are starting, mke wangu. Da. Habari na ujumbe ambao ameuandika bwana mkubwa Harmonize kupitia Instagram ya kwake akimwandikia mwanamama Kajala. Sasa baada ya ujumbe huo wa Harmonize ambao ulizua mijadala mingi mitandaoni kufuatia penzi lao lililokuwa na vita kubwa, vuta ni kuvute nyingi, mara wanagombana mara wanarudiana. Bana, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii dada wa taifa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Snapchat amemchana makavu mwanamama Kajala kwa kusema kuwa amesahau yote aliyofanyiwa mtoto wake. Alikiri kumwonyesha utupu wake. Leo hii umempa nafasi tena. Hii ni aibu kubwa sana. Lakini pia Mange amewataka Watanzania kutowapa nafasi hawa wasanii wanatengeneza haya ili kuwatoa kwenye reli tu, pengine Watanzania wasahau masuala yazima ya ukombozi. Lakini pia vile vile Mange amedai kuwa wanatumia media kutengeneza taarifa kwa lengo la kuwafanya Watanzania wawe bize kufuatilia vitu visivyo na maana wala msingi wowote. Lakini pia Mange ameendelea kuwasisitiza Watanzania kuwa wawe bize na watetezi wa taifa na si hawa wasanii ambao wanatumia mitandao ili kufanya mambo yao yasiyo na misingi. Wawablock kwanza na kuwa unfollow ili wasio wanaona huo utoto wao. Anamaliza pia kwa kuongea Mange Kimambi kupitia Snapchat ya kwake. Sasa wewe unaitazama Bio Media, una maoni gani juu ya hili mtazamaji wetu wa Bio Media? Unadhani pengine kwa nini Kajala kamrudia Harmonize wakati aliweza na aliapa kwamba hawezi kurudiana naye? Unaweza kuandika maoni yako moja kwa moja kupitia comment section juu ya hilo, alafu tutaweza kupita nayo next video kwa uzuri kabisa. Hope umeweza kuenjoy. Call me official Rose D, uwe na wakati mwema.